Mshukuru sana mbunge Mheshimiwa Oran Njeza kwa kufuatilia maombi ya vifaa ambavyo tunavikabidhi leo hapa vyote kwa ujumla bila kuchoka. Mheshimiwa mbunge amekuwa anafuatilia sana katika ngazi ya kanda mpaka katika ngazi ya makao makuu kusema ukweli. Lakini hiyo imetuwezesha basi baada ya ufuatiliaji wote huo tumeweza kuvikusanya hivyo vifaa vyote kama nitakavyosema baadaye, na sasa viko hapa na leo tumekutana kwa ajili ya makabidhiano. Ndugu mgeni rasmi, kwa miaka kadhaa sasa benki ya NMB imekuwa inasaidia miradi mbalimbali ya maendeleo kwa wananchi, na tumejikita zaidi kwenye sekta za elimu na afya. Kwenye sekta ya elimu tuko tunafanya vitu kadhaa, lakini kwa kiasi kikubwa tumekuwa tunachangia madawati na tumekuwa tunachangia vifaa vya kuezeka madarasa. Na kwenye afya tumekuwa tunachangia vitanda vya wagonjwa kwenye mahospitali na vifaa vingine vya hospitali. Lakini vile vile benki ya NMB tumekuwa tunashiriki panapotokea majanga au maafa makubwa kwa wananchi, basi na sisi tumekuwa mstari wa mbele kusaidia jamii katika mazingira kama haya. Tunafanya hivyo kwa sababu NMB tunatambua kwamba jamii ndipo wanapotoka wateja wetu, au wateja wetu ni wanajamii. Kwa hiyo kwetu sisi kurudisha faida kwa jamii ni utamaduni wetu. Kwa hiyo kwa miaka 8 mfululizo tumekuwa tunachangia 1% ya faida yetu kila mwaka kama sehemu ya uwajibikaji kwa jamii inayotuzunguka. Kwa maana hiyo, kufuatia jitihada na ufuatiliaji wa mheshimiwa mbunge wetu, benki ya NMB leo tumeamua kutoa vitanda 5 vya wagonjwa na vitanda 2 vya kujifungulia na magodoro, vyote vyenye thamani ya shilingi milioni 5 kwa zahanati ya Horongo. Lakini hapa tungependa pia kutambua jitihada za mwananchi mmoja wa maeneo haya, ambapo kupitia mtandao wetu wa kijamii mwananchi mmoja wa eneo hili aitwaye Jesaya Nikuswiga Mwakioma alituandikia kuomba msaada huu kwa ajili ya hiyo hospitali. Pia tunakabidhi mabati 200 kwa shule ya msingi Iwala yenye thamani ya shilingi milioni 7 na mabati mengine 200 na mbao 166 zenye thamani ya milioni 9.5 kwa dispensary ya Iwala. Kadhalika tunakabidhi kompyuta 20 kwa ajili ya shule za Yalawe, Garijembe, Mbalizi High School na Juhudi. Kila moja itapata kompyuta 5. Mfano ni hizi kompyuta 4 ambazo ziko hapa leo kwa ajili ya kukabidhi kama mfano. Jumla ziko 20. Kwa hiyo shule zingine watakuja kuzichukua pale ofisini kwetu. Kwa vile ilikuwa mzigo mkubwa kidogo tusingeweza kubeba kwenye hii pickup. Thamani ya vitu vyote tunavyovikabidhi mheshimiwa mgeni rasmi ni shilingi milioni 21 na laki tano na kompyuta 20. Kompyuta haziko kwenye hesabu ya milioni 20 na laki tano. Ni kompyuta ni zaidi ya milioni 20 na, yani ni nje ya milioni 21 na laki tano.
Mheshimiwa mbunge wetu wa Mbeya Vijijini, kaka yetu sana Manase Njeza, uongozi wa NMB ukiongeza na meneja wetu wa kanda na viongozi wote mlioko hapa, itifaki imezingatiwa. Mimi nichukue tu fursa hii kwa niaba ya halmashauri ya wilaya Mbeya kutoa shukrani za dhati kwa wadau wetu NMB kwa msaada mkubwa ambao wameutoa katika halmashauri yetu ambao unaenda sasa kuboresha huduma za elimu pamoja na huduma za afya. Msaada ambao tumeupokea leo Kwa vifaa vyenye thamani ya takriban milioni 20 na laki tano sio mdogo, pamoja na kompyuta 20. Ukithamanisha hapo inaweza ikafika karibu milioni 40 ambazo zimetolewa leo kwa halmashauri yetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana NMB. Tunajua NMB tuko pamoja, tuna mambo mengi tunafanya pamoja, lakini hata pale ambapo tuna changamoto mbalimbali NMB hawajaweza kutuacha. Kwa hiyo tuwashukuruni sana kwa kuwapigia makofi. Lakini tupende tu kuahidi manager kwamba vifaa vilivyotolewa tutavisimamia, tutahakikisha kwamba shughuli iliyopangwa kufanywa inafanyika tena kwa weledi mkubwa. Kwa hiyo baada ya maneno hayo.
Iwala safi. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, Mheshimiwa wa halmashauri, mbunge wa Mbeya Vijijini baba yetu Oran Manase Njeza, viongozi wa NMB, nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wote wa kata ya Utengule Usongwe, lakini na wananchi wote wa Iwala. Bahati nzuri sana benki yetu hii sio kwamba tumependelewa kwa sababu ipo ndani ya kata yetu ya Utengule Usongwe, ni sehemu nyingi huwa wanaenda. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana, niwashukuru kwa dhati kwa yale yote mliotutendea wanaiwala. Hii sifa sio ya wanaiwala tu, ni kata nzima Utengule Usongwe, ni Mbeya vijijini yote, lakini mkoa wa Mbeya mpaka taifa linawapongeza kwa ajili ya hiki kichache mlichokitoa. Lakini niseme kwa yote kwamba ndugu zetu wa NMB, kama mwananchi mmoja alivyosema kwamba mmefanyika kuwa msaada wetu wa haraka, mmefanyika kuwa kimbilio letu. Sio hapa tu, kuna misaada mingi wametusaidia NMB. Yawezekana wananchi hamfahamu, lakini ni kweli NMB wametusaidia hata shule yetu ya kata hii ya Juhudi Mpya ambayo leo wametupatia na hizo kompyuta. Kuna madarasa mengi pale wametusaidia, lakini kuna shule za Jitegemee, Mlimaleli, NMB wametusaidia pia. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa niaba ya wananchi wa kata ya Utengule Usongwe, na tuna mapungufu mengi bado, naomba muendelee kutusaidia kama ulivyoshauri kwamba lile wananchi kama watabomoa haraka na kujenga haraka, yawezekana mkaweka mkono tena. Kwa hiyo ninaomba sana wananchi kwa kasi ambayo tumekimbiza hilo darasa, niombe vile vile tugeuke kule nyuma, tuangalie nguvu ambayo ilikuwa hapa tuielekeze pale. Ndugu zetu wa NMB, sisi kama Iwala hatuna cha kuwalipa, lakini ninaamini kuwalipa kwenu wananchi wote wamesikia maombi yenu. Naomba tuende tukajiunge na NMB. Wanafunzi wangu, watoto wangu, ninaomba mwambie wazazi waende wakafungue akaunti NMB. Sawa eh? Kwa kufanya hivyo na sisi itakuwa ni namna moja ya kuwaunga mkono, lakini kama haitoshi, viongozi wetu wa NMB tunawathamini. Wanaiwala hapa wanawathamini wote. Kuna ishara kidogo tu wameweka, watawakabidhi baada ya hafla hii kuonyesha kwamba wako pamoja na nyie. Kuna kitu wameona kwamba wafanye. Hizo ni tamaduni zetu wa Afrika, kwamba mgeni akifika atarudi na hata na karanga kwenye bakuli. Kwa hiyo wameweka kitu kama hicho, lakini mimi niseme tu niwashukuru sana na Mungu awabariki kwa kazi zenu zote. Asanteni sana.
Mwago na bayai. Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi, Mheshimiwa mkurugenzi wetu wa kanda, Mheshimiwa mkurugenzi wetu wa halmashauri, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa viongozi wangu wa CCM na wote ndugu zangu, naomba itifaki izingatiwe. Unajua wakati ya itifaki hizi, wakati mwingine unamsahau mtu avalavitirwe, mbona hakunitaja mimi? Sasa naomba wote ndugu zangu na waandishi wa habari wote, itifaki imezingatiwa, lakini kwa heshima kubwa ambayo wametuheshimisha watu wa NMB. Kwa kweli mimi nimefarijika mno. Hebu naomba tuwapigie makofi. Yaani hata kuongea hapa, yani nimedelegana tu. Unasikia milioni 21 wamezitoa pap na sherehe inafanyikia Iwala. Kwa kweli ni kitu kikubwa. Na mheshimiwa mkurugenzi, hujaanza leo. Ndugu zangu, nina imani kati ya haya majengo mawili ni mkono wa NMB. Kwa hiyo hawajaanza leo kwa hapa Iwala, wameanza siku nyingi mno. Na kwa halmashauri yetu mmefanya makubwa mno. Mwenzangu kayasema, siwezi kusema yote. Niseme nisiseme? Ndugu zangu, kuna msemo mmoja huwa anasema ukitaka kusafiri wakukute stendi. Aliyenifundisha ni huyu bwana. Huyu ndiye aliyenifungua kichwa. Akasema, bwana wewe ukitaka sisi tukusaidie, wewe jitokeze, jionyeshe ya kwamba jamani, hebu unapotukaribisha na sisi tunaangalia, kama alivyokuja leo. Leo kaangalia tumefanya nini. Kapendezewa sana na jengo lenu jinsi mlivyojenga. Lakini amefurahishwa sana na haya majengo alipoyaona ya kwamba nao ni mkono wa NMB. Sasa ndugu yetu manager, wakati mwingine lazima kuweka historia katika hivi vitu. Kwa vile kama hapa hakuna mtu atakayejua kwamba hili jengo ni mkono wa NMB. Nafikiri mheshimiwa diwani atajaribu kuangalia ni namna gani kwa kupitia kwa mkurugenzi ya kwamba mtu kama umetoa kitu msaada, ni bora ukaweka alama ili watu wakumbuke baadaye ya kwamba jamani, hatukiandika huko juu na nembo ya NMB, hatukinyeshewa na mvua, ili hata siku ingine bati linapochakaa akija meneja anasema mbona bati langu pale linachakaa, anakuja na wabadilisha. Au mnasemaje hilo jamani? Kwa vile hata madawati walitupa. Sasa yale madawati akiyakuta madawati lina miguu mitatu badala ya minne, nala najua kwamba hili halitakiwi likawa dawati la NMB. Kwa hiyo meneja, kwa kweli tunakushukuru sana kwa moyo wako. Kama alivyosema mwenzangu, sijawahi kuona wamekabidhi milioni karibu 40 kwa mpigo. Hizo ni pesa nyingi mno. Hebu naomba tujipigie makofi wenyewe.